Hello, inakuwaje? Bana, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha CUC Show ambacho kinapatikana Creative Uniconnect. Bana, leo tuko na mgeni hapa. Kama kawaida huwa tunaleta vitu hapa ili wewe uvione, ujue watu wanafanya nini, vijana walioko machuoni wanafanya nini, game wanaipelekaje. So cha msingi tu nakukumbusha kuendelea kusubscribe, lakini pia kule Instagram, social media zote kule unatupata kule, platform zote tuko kule, ukiandika Creative Uniconnect unatupata kule vizuri kabisa. Naitwa Mr. Fresh, ukienda pale Instagram pia unanipata vivyo hivyo. Lakini pia leo tuko na mgeni hapa, tutapiga naye story mbili tatu, utamjua ni nani, anasoma chuo gani, pia utajua mengi kumhusu yeye. Bana, kama nilivyokuambia niko na mgeni hapa, tutaenda kupiga naye story, utamjua ni nani. Bana, inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Shwari kama kaa kahali ka Dar es Salaam kanasemaje mwanetu,
Eh, fresh kabisa. Kama kawa. Agari kabisa fresh kabisa, tunaishi nao hivyo hivyo.
au sio? Mvua mvua nini
Ah, kawaida.
hivi, hauna shamba kule home kule?
Ah, shamba.
Hizo ujue si upepo muda wa kulima kabisa.
Shamba sina.
Au shamba.
Eh,
Kwa nini? Sasa una mpango gani sasa?
bado kidogo mambo tutakapofika fresh tutakuwa na shamba.
Utakuwa na shamba. Una mpango huo au ndo nimekukurupua tu mzee wangu?
Mpango upo, mambo kikaa fresh.
Mkoa gani unawakilisha?
Ah, Mtwara.
Mtwara. Mtwara msimu wa kulima ni msimu gani?
Ah, msimu wa kulima.
Tukujue kijana, unajua haya mambo au ndo?
Sasa hivi.
Ni sasa hivi ndo msimu wake.
Eh,
Okay, jipatie kule shamba mwanetu. Ambia hata wazee pale wewe eka moja hivi na nini,
karibuni mambo kikaa fresh.
au sio?
Eh.
Wanakuita nani na unasoma chuo gani mzee wangu?
Ah, mimi naitwa Craft OG, natokea chuo cha ustawi wa jamii.
Craft OG.
Yeah, Craft OG.
Ah, sio Craft fake.
Ah, Craft OG.
Kwa nini Craft OG?
Ah, Craft OG kitambo kidogo.
Okay.
Ah, katika naanza yangu mambo yangu ya muziki kama hivi naanza. Nitokea kujiita majina mengi sana.
Ulijitaje likiwepo moja ambalo ni uliliona ni baya kabisa, ulijitaje?
Ah, kidogo jina la kwanza kabisa naanza.
Uliona?
Nishai kujiita Oliko, ila sikulipenda. Mbele nikaa nikalichukia kama vile.
Ah, okay.
Mbele vile naingia form 3 nakumbuka.
Form 3, okay.
Naingia form 3 nakumbuka. Katika kusoma somo tukaingia mada moja nikakutana na neno craft.
Okay.
Sikuelewa maana yake nini. Nikasema hili neno, yani jina lenyewe kwanza nishalipenda.
Craft. Okay.
Craft kama craft. Nikaingia kwenye dictionary nikaangalia.
Maana yake.
Nikaangalia maana yake, akasema haya jina linalifaa kabisa. Kama hivyo nikajiita craft.
Okay.
Craft play ni tu kawaida.
No.
Mambo meenda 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 naingia hivi chuo mwaka wa kwanza. Nikaona hapa nikiongezea OG itakaa fresh.
Itakuwa safi. Sasa craft ile ni nini? Hebu tueleweshe kwamba tujue kwamba tukisikia craft tujue craft kumbe ni kitu fulani hivi.
Craft ina maana nyingi sana. Ila craft ambayo nimejiita mimi.
Tupe ambayo ina maana yako wewe ambayo umeamua ujiite.
Craft ambayo nilijiita mimi craft ya ustadi.
Ya ustadi.
Nabeba kama ustadi.
Ah, wewe una ustadi gani mwanetu?
Ah, kwenye kitu changu ambacho nakifanya na ustadi wangu na mimi.
Okay, kwenye music.
Na ustadi wangu.
Kwenye muziki huo ustadi wako waga unazingatia wapi? Yaani mfano unaenda kufanya ngoma au unataka kufanya ngoma, ustadi wako wewe unauweka sehemu gani?
Ustadi wangu mimi. Kwanza kitu ambacho niseme kama nimebarikiwa.
Okay.
Wasanii kama hivi ambao tunaanza, ambao tujakuwa wakubwa kama hivi.
Yeah. Okay.
Wengi ambao wanaandikaga humu wakienda studio na rekodi.
Okay.
Ila mimi naweza nikaingia studio, nikapewa beat nikachora pale pale nikamaliza mwanzo mwisho.
Ikaisha ngoma kabisa.
Kwa hiyo ustadi wangu ndo kama hivyo ambao naweza nikasema nimejiita ustadi wangu mpaka kitu kama
Kuna ile kukamilisha ngoma mara nyingi waga kuna ile inakuwepo backup studio. Sasa unataka kuniambia wewe mwenyewe ukikaa umeachiwa studio unamaliza ngoma bila ile backup ya watu kusema tia neno hili, tia neno hili hapo. Wewe hii mbona kama melody hii, hebu weka hii hapa kali. Peke yako kabisa unamaliza swala
Kumaliza naweza nikamaliza.
mwenyewe. Unaweza au ndio ilivyo?
Naweza ila ile mfano ile backup ya watu ambao unaweza kumwambia fanya kitu fulani, kitu kinazidi kuwa kizuri sana.
Okay.
Naweza nikafanya peke yangu kwa kitu cha kawaida.
Okay. Yeah.
Yaani nikipata maoni kwa watu vile kitu kikawa kizuri zaidi.
Okay. Una muda gani sasa toka uanze muziki huu? Una muda gani mpaka sasa hivi?
Miaka 4.
Miaka 4. Ndani ya hii miaka 4 kwa wewe ambaye unajitafuta sasa hivi, ndani ya hii miaka 4 unaona kuna mabadiliko yote unayapata katika game yako ya muziki?
Mabadiliko yapo.
Mabadiliko yapo?
Mabadiliko yapo, nashukuru.
Oh, kama yapi?
Na kama vile ambapo naanza. Mara ya kwanza kama vile ukianza hata mtu kupanda kwenye vile kwenye yani kupata kwamba mtu amekuita kwamba kuna Kuna yani tuseme kama kuna event imetokea sehemu fulani, unaweza ukaja ukanani mara ya kwanza ile iwepo. Unajihangaikia wewe mwenyewe. Ila sasa hivi na wanangu ambao kibao wanafanya, ikitokea hata jambo naweza kanishirikisha. Sehemu fulani, siku tarehe fulani kuna kitu fulani tunaweza tukaingia.
Ah, okay. Ushawahi kufanya show yoyote mpaka sasa hivi? Wewe kama wewe, yani ushawahi kusema ukaenda ukapiga show?
Binafsi yani au ni ambayo nimeshiriki tu kwa kuna wenye show mimi nimeenda nani participate.
Kama wapi?
Wewe mlishafanyaga mara mbili.
Okay. Oh, mapokeo ya watu kwako wanakupokeaje sasa kwenye game yako?
Naweza nikasema kuna changamoto kidogo kwa mara ya kwanza lakini. Maana hawezi mara ya kwanza utakupokea vizuri. Mara ya kwanza nakumbuka nilipanda vile. Changamoto zilikuwepo, ila mara ya pili, maana unavyozidi kupanda watu wanazidi kukuzoea vile. Mara ya pili kidogo naona alinipokea.
Okay. Mimi nataka kujua hiyo talent ambayo uko nayo ina umuhimu gani, ili hata vijana ambao wanatusikiliza wako na talent wajue kumbe talent bana ina umuhimu. Sasa tuongelee hiyo ya upande wako tu ya music, kwamba wewe ni artist, huo artist una umuhimu gani kwako? Tuambie.
Naweza nikasema kwamba kwa mfano kama hivi mimi nasoma. Siwezi nikashikilia upande mmoja. Naweza nikasoma, nikafika nikapata hata degree ila nisiwe na kazi. Ila wapo watu kibao ambao wamesoma na wakawa wanafanya muziki ila wamekuja kufanikiwa kwenye muziki. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia sehemu mbili. Naweza nikafeli kwenye mambo ya kusoma, kwenye muziki ukanipeleka mbele. Kwa hiyo kipaji kinaweza kanisaidia kunipeleka mbele kama hivyo nikafanikiwa.
Ni ile ni extra inasaidia pia, si ndio?
Kama
Okay, na unawezaje sasa kupangilia timetable zako za chuo na timetable zako za muziki?
Kidogo lina changamoto na
Na linakuwaje hapo, hebu tuambie.
Sema naweza nikasema kama nishalipatia ufafanuzi, ila mara ya kwanza vile naanza nimelost mambo kibao kisa hivyo. Naweza nikasema kwamba nimepangana na mtu kama vile kesho tunaingia studio muda fulani. Muda ule kicheki na kipindi. Kwa hiyo naweza nikaangalia teacher ambaye anaingia na anaweza kawa na madhara kwangu au kawa vipi. Hiyo ipo kabisa. Kuna baadhi ya maticha unajua akiingia huyo kimya, yani kimbembe kipo. Kwa hiyo naangalia. Naweza nisiingie kipindi hiki. Naweza kisitokee kitu chochote nikaingia studio. Mambo kinibana naweza kaingia chuo, studio nisiingie, nitaingia siku nyingine.
Kwa hiyo unakuwa unaangalia na kwamba huyu ana effect.
Kama hivyo.
Ikiwa ni effect inakuwa noma. Okay, kuna vijana wanakusikiliza sana na wanatamani pia na wao kwamba wangekuwa na vipaji au wangekuwa na kitu ambacho uko nacho wewe pia wangekaza. Unawashauri nini au unawaambia nini? Hebu wape tu neno moja tu.
Mtu unaweza kuwa na kipaji ila usijue kwamba kipaji chake kimesimama wapi. Maana mimi hadi nafika hapa kwamba naamua kufanya muziki nimefanya vitu vingi. Mimi nimecheza kama content creator. Sasa hivi nikaja kwenye muziki, yani nikajua kwamba ni kitu hiki ninachokifanya ndo kimekaa vizuri kwangu. Kitu kama hiko.
Okay. Bwana mfuatiliaji ambaye unatufuatilia, tuko tunaendelea na interview yetu, lakini nataka nikukumbushe tu kitu kimoja ambacho unatakiwa kuzingatia kwa wewe ambaye unahitaji kuwa na home yako ikawa nzuri, yani nyumbani kwako kukawa kuzuri. Kuna vitu tu unatakiwa uzingatie bana. Cha msingi unatakiwa uwe na furniture kali ndani, mtu akiingia anasema ya kwamba kuna nyumba, kuna mtu anaishi, sio unaishi kama unaishia, si ndio? Sasa mimi nataka nikupe mchongo hapa bana. Huu mchongo bana ni kutoka Tinale Home Decor. Hawa bana wanajihusisha kabisa na uuzaji wa furniture kali ambazo ni za kisasa. Kwa hiyo cha msingi ni wewe kuwasiliana nao. Ukiingia pale Instagram page ukiandika Tinale Home Decor utakutana na zile picha za furniture kali zote utaziona pale, lakini pia wanapatikana Mbezi Beach, kituo ni Makonde. Ukifika pale Makonde utaona tu kuna 3D kubwa moja iko pale juu imeandikwa Tinale Home Decor. Ukiingia pale, mimi siongei sana, wewe ndo utakayeshuhudia, si ndio bana? So kupendezesha nyumba yako ni jukumu lako, hauwezi ukapendezeshwa na mtu bana, si ndio? Yeah, tuko tunaendelea na interview yetu hapa na tuko na Craft OG, si ndio?
Yeah.
Craft OG, umesema umeanza kujitafuta kwenye vitu vingi sana. Nataka tuvitaje hivyo vitu ambavyo ulianzia mpaka ukaona sasa kumbe kwenye mziki ndo unafaa. Tuanze, ulianza na nini mpaka ukafikia kwenye muziki?
Mara ya kwanza naanza kabisa kama vile nakumbuka kama hivyo nishakuelekeza, nishafanya content creator. Kuna kipindi ningependa niwe kama cameraman, nishawahi kufanya.
Okay. Kwa nini unaacha sasa? Kwa nini unafanya unaacha?
Naangalia kwanza ambacho kitu ambacho yani maana unaweza kufanya kitu unaona kabisa kiendi. Ukajaribu kitu kingine kiendi. Kuna kitu unajaribu unaona kama kinaenda. Kwa lazima ushikilie kwenye engo yako kitu kama kile.
Okay. Kwa hiyo ulikuja kujaribu kwenye muziki, muziki ukaenda.
Nikaona kidogo mambo yanaenda fresh. Kwa hebu nishikilie kwenye engo hii.
Okay. Sio kwamba muziki wako tu wanasikiliza wana tu.
Hapana.
Unawezaje kusambaza ngoma yako iweze kuwafikia watu wengi? Kwamba anatusikiliza pia na anafanya music. Wewe unafanyaje ili ngoma yako iwafikie watu wengi?
No. Page nazo ni kama naweza nikasema account nazo. Ambacho nikifanya kitu naweza nikakiposti.
Ndio.
Na mtu ambaye anaweza kanitafuta kwenye account zangu vitu vyangu anaweza kaviona.
Okay. Oh, kwa mtu akiingia pale anacheki.
Vitu Okay.
Umejisajili kwenye hizi social platform zote za mitandao hizi zinazotumika kuweka nyimbo?
Baadhi, sio zote.
Kwa nini sio zote na wewe ni msanii?
Kuna zingine baadhi kama hivyo nishawahi kuzifungua. Yaani nazifungua haziendi.
Haziendi. Kwa nini haziendi? Wewe ulishawahi kuwaza hicho kitu au una gaili tu? Kwa sababu muziki unahitaji uwe na hizo digital platform. Aina yoyote ya muziki unataka uwe na hizo digital platform.
Kweli.
Ulishawahi kufikiria kwamba kwa nini haziendi au ulishawahi kuwaza plani ya kufanya ili uweze kuviendesha vile vitu?
Plan nishawahi kuziamua kwamba nizifanye. Ila kama nimejaribu kama hivyo, mambo bado yanazidi kuwa magumu.
Hizo platform ulifungua mwenyewe?
Kuna brother zangu mmoja ambaye anasupport kidogo na yeye anafanya, kwa hiyo mambo hayo yapo fresh sana.
Kwa hiyo ni hizi zote alifungua, sijui Audiomack, sijui what, Boomplay, sijui wapi. Kote huko alifungua. Au ndo zile Boomplay, mnakuta mna Audiomack, mna YouTube. Si ndo page ambazo mnazingatia sana. Kwa hiyo wewe ndo uko nazo hizo.
Hizo zipo baadhi.
Sasa mimi nataka nikushauri kitu kimoja leo. Fungua digital platform zile zote. Sawa? Sijui Deezer, sijui nini na nini. Kuna makampuni huwa yanafungua. So ukimpata mtu akakuconnect anakufungulia zote zile. Pia weka nyimbo. Usiangalie nyimbo haiendi au inaenda. Weka nyimbo. Wale wana tabia moja, wanakuwaga wanasambaza wenyewe nyimbo. Uwezo ukaweka nyimbo leo pa, afu kufikia kesho ukakuta imeanza kwenda.
Kweli.
Kwa hiyo unatakiwa ufanye madude mengi, mangoma mengi, uyatie pale juu. Ukishatia pale, it means inakuwa ni rahisi mtu akiingia anajua kwamba okay, kumbe kuna Craft OG. Umeona? Sasa sio aingie kule Craft OG anakuta moja. Kwa sababu unapoachia nyimbo, kila nyimbo ina mashabiki zake. Umeelewa?
Kweli.
Ya, unapoachia nyimbo moja, mimi naweza nikaipenda, mwingine asiipende. Au mimi nisiipende, mwingine akaipenda. Kwa hiyo unavyozidi kuachia, mimi naweza nikapata nyimbo yangu katika nyimbo zako 3, 4. Umeona? Kwa hiyo it means unatakiwa uachie nyimbo nyingi na ujaze kwenye zile digital platforms. Si ndio mzee wangu? Ya, sasa tuje tuiongelee changamoto hasa ya hii game ambayo inawafanya nyie msitoboe sana, watu ambao wanajitafuta. Mnakuwa mnakwama wapi? Of course nataka nijue ili tujue sasa tunafanyaje katika huo mkwamo.
Naweza nikasema kama unaweza kukutana na mtu ambaye anafanya kama mimi. Naweza nikasema underground kama mimi. Na yani uwezo wake unalingana na mimi kabisa. Ila kama vile amenizidi namba. Anaweza katia kitu yake kinaenda sana. Anaweza katia kitu chake ambacho cha kawaida. Mimi nikatia kitu kikali hata kumzidi yeye. Ila kwa kuwa na numbers kubwa, kitu kinatembea kuliko hata changu.
Numbers ya watu, eh?
Mimi na numbers ndogo na numbers kubwa. Kwa hiyo akiachia kitu kinaweza kikatembea sana kuliko hata changu. Vile ambavyo ndio tunapambana nayo na sometimes inatuvunja moyo.
Sasa kumbuka yule numbers naye alizipata, alianza zero. Sasa sisi tunafanyaje sasa ili tufike pale na sisi, kwa sababu yeye alianza zero akafikia pale kupata zile numbers, ndio maana tumemkuta na numbers.
Kitu kingine naweza nikasema support ya watu wake wa karibu.
Wewe wakusupport wana?
Support, yani support ninayo, ila support inaweza ikatofautiana.
Au support za hela unaongelea?
Kama hivyo, support inaweza kufanyika bila hela. Zipo support za kawaida ambazo bila hela.
Kuna support za kushauri, mtu akakushauri ukafanya kitu kizuri.
Ndio kama hivyo naweza kusema mimi nina support kwa mfano. Ila support yangu mimi ndogo. Wenzangu na support kubwa sana. Kwa hiyo mwenye support kubwa na mwenye support ndogo, mwenye support kubwa lazima awe juu kuliko mimi ambaye nina support ndogo ya chini. Siwezi nikamvuka eti kwamba mtu ana support kubwa mimi nikakaa juu akakaa chini, haiwezekani. Kitu kama hiko yani.
Kwa hiyo support ni changamoto, si ndio?
Changamoto.
Okay, kwa wewe mfuatiliaji ambaye unatufuatilia kupitia CUC Show, nataka tu nikukumbushe kwa ajili ya kujiunga na familia ya CUC. Bana, ni kitu kimoja tu cha kufanya. Unaweza kutucheki kupitia nambari za simu 0766 10 11 03. Tutumie meseji hapo au tupigie tuambie bana nataka kujoin na team, alafu uje, lakini hakikisha una kitu ambacho unafanya. Kama una talent yoyote basi hakikisha wewe ni mfanyabiashara. Kwa sababu huwezi ukakaa tu alafu maisha yakaje ukiwa umekaa. Kwa hiyo lazima tu uwe na kitu cha kufanya. So kama hicho kitu unacho, karibia hapa alafu tuweze kupiga story nyingi Tuweze kupata elimu. Tuko hapa kwa ajili ya kupata elimu. Kwa hiyo kama kitu hukielewi elewi, elimu iko hapa kupitia CUC Show ya Creative Uniconnect. Sasa Craft OG, wewe sasa hivi una malengo gani na muziki wako?
Malengo yangu. Kwanza malengo yangu makubwa. Naweza nikasema kwamba nifike mbali.
Fike mbali.
Na hata ukisheki hivyo kuna vitu ambavyo nimeviandaa mwenyewe kwenye moyo wangu na nini nimejiridhisha kwamba kitu hiki kinaweza kikaenda mbali. Karibuni tu kuna vitu ambavyo nimeviandaa bado sijaviachia. Nahisi nikifanya hivyo vitu naweza nikapiga hatua kubwa.
Okay. Unajipa muda gani? Umesema sasa una miaka 4 toka kwenye game. Unajipa muda gani au unajipa miaka mingapi ili uweze kupata management? Yaani kama unaona sasa hapa nimefit kwa ajili ya kupata management au unataka hata sasa hivi?
Naweza nikasema mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Kwa nini umejipa mwaka mmoja?
Naweza nikasema mfano sasa hivi chuo naweza nikasema kama mwaka mmoja baada hapa chuo nakuwa nimeshamaliza.
Okay, kwa utakuwa free.
Kwa sasa hivi naweza nikawa kwenye management afu bado mambo yakae vizuri. Maana mtu naye ambaye anakumanage naye anataka kufanya kitu ambacho kipo vizuri. Hawezi kuwa na management afu management yenyewe inaizingua.
Oh. Sasa mfano ndo management inakusikiliza hapo sasa kwa mfano. Unamwahidi utamuonyesha nini mpaka yeye kwamba akiwa anakumanage yeye aseme wow, niko na msanii, niko na mwimbaji. Unamwambia nini mtu ambaye kama manager au management yote itakayosimama katikati yako?
Namwaminisha kwamba akinimanage mimi tutafika mbali.
Yasije kama maneno tu.
Hapana, tutafika mbali serious. Mimi najiamini.
Mbali.
Uwezo wangu nauamini. Mbali tena kabisa.
Okay. Sasa wewe unapita miondoko gani? Tuambie.
Miondoko kwenye kuimba? Bongo Flava.
Bongo Flava. Okay. Kwa hiyo wewe swala la Bongo Flava fresh kabisa.
Fresh.
Mtu akikugusa tu ameisha.
Kama hivyo.
Pale una plan ya kumtoa nani pale juu katika matopu waliopo pale juu?
Kumtoa kivipi?
Kumshusha, yani kwamba wewe fulani subiri mimi nipande pale juu.
Kwa sasa hivi naweza nikamwongelea hata Badi.
Badi. Badi Mario. Unataka kumshushe pale?
Eh.
Umejipanga mzee wangu?
Nimejipanga.
Au sio?
Management ikiongea. Management ikiwa fresh.
Sio wewe ukiwa fresh.
Mimi nipo fresh. Issue management.
Management.
Mimi mwenyewe najiamini nipo fresh.
Au sio? Okay, hebu sawa. Sisi hatutaki kusema sana lakini Badi bana jiandae. Craft OG amesema bana hata lazima akushushe pale na tunahakikisha tunamtagi pale ili aone. Tunamtagi pale kwamba Craft OG amesema bwana kwamba lazima pale ushuke, kwa hiyo jiandae, si ndio?
Kabisa.
Ajiandae. Haya, ongea na vijana basi afu uambie pia unapatikana vipi kwenye mitandao yako ya kijamii au umewaandalia nini pia, ongea nao pia vijana hapo.
Kitu cha kwanza naweza nikasema naomba support sana.
Okay.
Nikiwa peke yangu siwezi nikafika mbali.
Oh.
Support ni kitu muhimu sana kwenye mambo yetu kama ya sanaa kama hivyo.
Okay.
Bila support siwezi nikafika mbali. Na kwenye account zangu kama vile ukitaka nipate Craft OG. Insta Craft OG. TikTok Craft OG, YouTube Craft OG.
Okay.
And Facebook Craft OG.
Anakupata. Si ndio?
Ananipata fresh Craft OG.
Ushawahi kusap?
Sap. Nishawahi.
Alafu ukafanyaje? Ulijisikiaje uliposap?
Nilijisikia vibaya.
Ulisap sababu ya muziki au ulisap sababu ya kitu gani?
Nilisap sababu ya muziki.
Kwa nini ulisap sasa? Ulipenda sana talent kuliko.
Kwa ndio hivyo, ulikuwa mwaka wa kwanza. Kwa hiyo sikuweza ku maintain Mwaka wa pili.
issue. Mwaka ngapi? Mwaka wa pili. Kwa mko kwenye mitihani eh?
Eh.
Okay. Kwa hiyo vipi una sap pale tunaitegemea au Sasa hivi ni unanyosha.
Hapana, sasa hivi siwezi nikapata sababu Nisha maintain mambo yangu sasa hivi.
Bana, asante sana kwa time yako. Mimi nashukuru sana. So of course hii ni sehemu ambayo watu wanapata elimu. Kwa hiyo kitu chochote ukitaka kukijua ni rahisi kuuliza. Uliza utajibiwa. Maana unajua vijana wanakurupuka sana wakiwa wanafanya talent. Talent haikurupukiwi, mimi nataka tu niwaambie. Talent ina misingi yake. Talent ina mienendo yake. So cha msingi bora uulize watu ambao wanajua wakupe elimu ili wewe upate kukaa kwenye njia iliyo sahihi. Leo bana tu nimejisikia kuwashauri watu ambao wana talent. So cha msingi ni kuhakikisha unaijua talent yako ni nini. After kuijua, anza kufuata principles za talent unavyotakiwa kuishi kupitia talent yako ambayo unaifanya. Kila talent ina principles zake. So cha msingi kaa hapo hapo usiondoke. Na kukumbusha tu uendelee kusubscribe pale, lakini ukiingia kule Instagram to follow, ukiingia kule Twitter Ukiingia kule Twitter ambayo inafanyika kama X, lakini ukiingia kule Facebook Creative Uniconnect, TikTok pia andika vivyo hivyo Creative Uniconnect, utatupata kule bila shida yoyote, si ndio bwana? Yo.